Ya, nikusalimu tena mwanamke na binti ambaye uko kwenye ndoa yako. Na jana nilizungumza kwamba kama binti, kama mama, kama mwanamke uliye kwenye ndoa yako, unayo nguvu ya kuiboresha na kuimarisha ndoa yako. Na nikakwambia nguvu ya kwanza ulionayo ni nguvu ya heshima. Yaani kumheshimu mume wako ni nguvu unayoweza kuitumia kuiboresha na kuimarisha ndoa yako. Na nikasema kwamba kwa nini heshima ni nguvu unayoweza kuitumia kuboresha ndoa yako, ni kwa sababu wewe unaufahamu uchi wa mmeo, wewe unafahamu mambo ya ndani zaidi ya mumeo ambayo sisi hatuyafahamu. Wewe unafahamu wapi anakosea, wewe unafahamu hofu zake ziko wapi. Kwa hivyo unavyochukua jambo la kumheshimu pamoja na kugundua hayo yote alionayo, madhaifu yake, upweke wake na vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui, na ukaonyesha kumheshimu, itaboresha ndoa yako. Sasa basi, namna gani leo nianze na kusema namna gani unaweza kumheshimu mume wako. Utamheshimu mume wako kwa kumpa pongezi. Moja, utamheshimu mume wako kwa kuwa mtu wa shukurani, kutoa pongezi. Pongezi pale anapofanya mambo mema. Unajua watu wengi tumekuwa wazuri kuangalia ubaya wa mtu, lakini Biblia inatushauri kuyakuza zaidi mazuri ya mtu kuliko mabaya. Ndio sababu mtu anaweza akatufanyia mambo mema, lakini ikitokea jambo moja tu baya amefanya, tunalikuza sana hilo kuliko mambo mengine. Ni kweli kwamba mume wako anaweza akawa na shida, ni kweli kwamba mume wako anaweza akawa ana wanawake, ni kweli kwamba mume wako anaweza akawa ni mnywa pombe na kufanya mambo mengine ya ajabu, lakini pia ni kweli kwamba kuna mambo mazuri anayoyafanya. Kwa hivyo tunavyochukua hatua ya kupongeza, tunavyochukua hatua ya kuyakuza mema kwa wale wenzetu tulionao kwenye ndoa, inaboresha na inaonyesha moyo wa kujali, inaonyesha moyo wa shukurani.